Assalamu alaikum. Amani ya Bwana iwe nanyi ndugu zangu wa Kristo. Mimi nashukuru bunge letu, nashukuru Mr. Speaker, nashukuru Bwana President, wana upana wa kuangalia ni kipi kitu cha ukweli na kipi kitu cha urongo. Mr. Speaker, mimi jana ama juzi niliwahi kuambia wabunge wenzangu huu muungano, ile NADCO report, leo mimi nimekuja na ushahidi kama wanabunge. Niliwaambia juzi huu muungano ni mzito sana, huu muungano ni mkubwa sana. Wanabunge, jana niliwaambia, umeona bunge Raila amepewa viti vingapi? Viti vitano. Umeona Senate Raila amepewa viti vingapi? Viti vinne. Wanabunge, nasema urongo, nasema kweli? Wale ambao waliangalia TV, hiyo ndio ripoti ya NADCO. Huu muungano jamani, wanabunge wenzangu, huu muungano ni wimbi kali sana jamaa. Hii kombaini ya Raila na William Samoei Arap Ruto, mimi nawaambia tena, naja na ushahidi mwingine huu hapa. Kalonzo ataama kule, atakuja upande huu. Hii nawaambia wanabunge, kwa sababu Kalonzo alisema wazi, mimi ni mtu wa mkono wa Uhuru. Mbona Gachagua sahi hamtaji Uhuru? Mbona Gachagua sahi hamtaji Uhuru? Uhuru yuko na Raila. Raila yuko wapi? Yuko na Ruto. Wanabunge, haya maneno nazungumza si ati ni maneno nayatengeneza mimi. Nafikiri munao simu, TV ziko, magazeti yako, redio ziko, Pwani FM iko, Radio Rahma iko, Radio Salamu iko, Kaya FM iko. Hizi redio zetu ziko katika majumbani mwetu.
Ona mheshimiwa kutoka Mvita, hakuna maswali sababu ya wakati. We are running out of time, tayari tuko 6. Kwa hivyo wewe kama utapata nafasi ya kuchangia utaongeza swali lako pale. Proceed mheshimiwa.
Nawaambia tena, nawaambia tena, Kalonzo ataama kule, atakuja kwa Ruto na Raila Amolo Odinga. Hii mimi nawaambia, na mtakuja kuwakumbusha tena hapa. Jana niliwaambia, nafikiri mumeona kwenye TV. Unafikiria vile viti vitano vya bunge ni viti kidogo? Vile vya Senate viti vinne wafikiria ni viti vidogo? Vote hivyo lilikuwa kwa Gachagua, akaleta fujo lake nyoko nyoko re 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 re, sasa yuko kwa msitu. Mimi naambia Kalonzo atatoroka kule, na mtakuja kunikumbuka hapa. Haki ya Mungu, Kalonzo atatoroka kule. Mimi naambia musende na hisia jamaa, musende na hisia, mtakuja kunikumbuka hapa. Kalonzo yuamsikiza Uhuru Kenyatta na Uhuru yuko upande wa Raila Odinga. Wanabunge, nimekuja na ushahidi hapa. Jana kuna mwenzangu alisema unga ni 200 ama unga umepanda. Mimi niko na ushahidi na nitamuonesha Mr. Speaker na nyinyi wenyewe pia muone.
Yes.
Nimekwenda Naivas nikachukua video, nikapiga picha, nikaangalia bei ya unga ni pesa ngapi na wakati ule sasa ni pesa ngapi. Mr. Speaker, hii hapa.
Thank you.
Huu ndio ushahidi wangu.
Order members. Nilikuwa nafikiri video naweza kusikiza huko, lakini ukweli wa mambo, mheshimiwa kutoka Mvita alipokuwa kwa kuishi katika utawala uliopita alikuwa akinunua unga 260. Kwa leo amefika katika duka akapata unga kwa uwezo wake. Mheshimiwa William Samoei Ruto ameweza kuboresha maisha ya Wakenya, unga umerudi 148. Ushahidi ndio huo mheshimiwa. Order! Order members. Proceed mheshimiwa. Umefanya jambo la busara, endelea.
Mr.
Hizi vitu tunataka ushahidi.
Speaker, Mr. Speaker, Mr.
Endelea mheshimiwa.
Speaker, mimi sizungumzi propaganda.
Yes.
Mimi nazungumza ushahidi. Sizungumzi propaganda kabisa. Nazungumza ushahidi. Mbunge mwenzangu alikuja hapa akachangia mambo ya unga, na mimi nimeenda dukani nikaja na ushahidi. Kwa hivyo Mr. Speaker,
Proceed mheshimiwa. You are protect.
kwa hivyo Mr. Speaker, Pia nimekwenda kwa upande wa kuchenji pesa, nimeona dola imekaa mahali pazuri sana, dola imekaa mahali pazuri, SHA inafanya kazi,
Yes. Yes. Order, members, utapata nafasi utaataka. Proceed, mheshimiwa. Proceed.
SHA inafanya kazi. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi nawaambia kila siku wabunge wenzangu, mimi nikija hapa naja na ushahidi, na wewe ukija hapa uje na evidence, sio wewe waja hapa unampaka mtu matope.
Summarize, mheshimiwa.
Unaona hoja ya kwanza, nashukuru Spika ameiondoa haraka haraka, very good. Na Spika, nimefurahi kuondoa hiyo hoja, umechunguza kuwa hapa kuna urongo na kuna kuharibia mtu jina. Sisi ni wabunge, tusizungumze maneno ya kirongorongo. Ukija hapa uje na ushahidi wako, ili spika na rais yuko hapa ataangalia, ataona hii inafaa iletwe katika mjadala, sio uje na urongo utengeneze urongo huko, hapana.
Order. Order, members. Mheshimiwa Kambi, nimesikia sauti yako. Sijaona ukinena kwa maneno lakini umesikia sauti yako. Please. Mheshimiwa Kambi, unaheshimiwa wakati kwa nafasi, heshimu mwenzio. Proceed, you have 1 minute.
Mr. Speaker, mimi nitasimama na Raila Amolo Odinga. Mimi nitasimama na William Samoei Arap Ruto. Hiyo ni maoni yangu binafsi, hiyo ni maoni yangu, kwa sababu nina imani Raila akienda mahali atafanya kazi ya kueleweka, kwa sababu
Thank you. Order, members.
nashukuru Mr. Speaker, mimi namsupport William Samoei Arap Ruto.
Asante.
Thank you, Mr. Speaker.
Thank you, Mheshimiwa.